Tarehe ya jana tarehe 4 mwezi wa 10 2021 majira ya saa 5:45, barabara kuu itokayo Kibondo kwenda Kasulu, watu zaidi ya watano ambao tunadhania kwamba ni majambazi walitega mawe kwenye eneo hilo la Rusooko. Baada ya watu hao ambao ni majambazi walipokuwa wameweka mawe na magogo, gari ya kwanza kupita ilikuwa ni gari ya polisi yenye namba za usajili PT 4546, lakini gari hii ilikuwa na namba za kiraia ambazo hazikuweza kufahamika mapema kwa hawa majambazi. Kwa hiyo askari wetu walipofika eneo hilo ambalo walikuwa tayari wameweka mawe, waliamuliwa na majambazi hao kwamba wateremke, huku wajambazi hao wakiwa na mapanga. Lakini bahati mbaya sana, kabla askari wetu hawajachukua hatua yoyote, majambazi wale walibaini kwamba ilikuwa ni gari ya polisi, hivyo walirusha bomu ambalo nitaonyesha hapo baadaye, ambalo pia halikuweza kulipuka. Baada ya askari kuona hali ile, basi walijibu mapigo, ambapo waliweza kuwafyatulia risasi na kuweza kuwaua watu wawili ambao walidondoka sehemu ya tukio, huku wengine wakiwa wametawanyika na kukimbia mapolini. Watu waliouawa ni idadi yao ni watano na wana umri kati ya miaka 25 na 40. Eneo hili la ujambazi limetokea maeneo ya karibu na kambi ya wakimbizi ya Nduta ambayo ina wakimbizi kutoka nchini Burundi. Aidha, baada ya tukio hili kutokea, askari wetu walipekua eneo la tukio ambapo waliweza kukuta mabegi mawili, wakakuta mabomu mengine mawili ya kutupa kwa mkono kwa maana ya hand grenade, lakini pia walikuta mapanga matatu kwenye eneo la tukio. Pia eneo la tukio walikuta kuna dagaa, kwa maana kwamba hawa majambazi labda wamekaa muda polini, kwa hiyo walikuwa wanapika chakula. Kwa hiyo baada ya kuwa tukio hili limetokea na kupekua kwenye eneo la tukio, miili ya marehemu wawili ilipelekwa hospitali, ilichukuliwa kwa lengo la kupeleka hospitali, lakini wale majeruhi wengine watatu walikuwa wamejeruhiwa nao baadaye walifariki kabla ya kufikishwa hospitali. Miezi michache iliyopita kuna tukio kama hili lilitokea ambapo basi la Scorpion lilitekwa maeneo haya na kuporwa. Sasa kutokana na kitendo kile cha kuteka lile basi, tumekuwa na mwendelezo wa kufanya doria za kudumu maeneo haya, na ndio maana sasa hawa wamefumaniwa, badala ya kuteka magari ya kiraia wakawa wameteka gari la polisi ambapo tayari wameuawa kutokana na kitendo hicho. Nitoe wito tu kwa wananchi wote wa wilaya Kibondo, kwanza kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu, lakini pia kuonya vijana wao ambao wanajihusisha na uhalifu. Kwa leo wameuawa vijana watano, bado tunachunguza kama ni vijana kutoka kwenye makambi ya wakimbizi au la, lakini ni tukio ambalo lipo, lakini kwa taarifa za awali inaonekana vijana hawa wanaweza kuwa wametoka kwenye makambi ya wakimbizi. Kwa maana hiyo basi, bado natoa wito kwa walioko kwenye makambi, wawe raia wa nje au raia wa Tanzania, kuacha vitendo vya kuteka magari barabarani. Vitendo hivi ni hatarishi na jeshi la polisi hatutarudi nyuma. Hakika tutawamaliza, na kama kuna mtoto yoyote au mtu yoyote ambaye ni jambazi, ni afadhali akatafuta kazi nyingine au ahame maeneo ya Kigoma kwenda kufanya uhalifu sehemu nyingine. Hili ni bomu la kutupa kwa mkono ambalo limekutwa kwenye eneo la tukio, lakini pia kuna mabomu mengine mawili hayo hapo ambayo pia yamekutwa kwenye mabegi ya washtakiwa. Ni dhahiri kwamba uhalifu huu unaweza kuwa ni uhalifu mpya, lakini pia wahalifu wa kutoka nchini kwetu Tanzania mara nyingi hawana namna hii ya uhalifu wa kutembea na mabomu. Haya ni mapanga ambayo yamekutwa kwenye eneo la tukio ambayo yalikuwa yanatumiwa na majambazi hawa kufanya uhalifu wa kuteka magari barabarani. Hapa kuna chupa ambayo ina vitu ambavyo Vinaashiria kwamba ni madawa ya kienyeji, kiasi kwamba hawa wahalifu wanapokwenda kufanya uhalifu kwenye mabarabara au sehemu nyinginezo, basi wanajihami kwa madawa ya kienyeji, lakini leo imefika 40 yao hawakutoka hata mmoja.